Ni mjukuu wa bunduki, mtetezi ya wanyonge. Mimi nataka kusema hivi kulingana na ile mada ambayo nimesikia kwamba Raila Odinga amesema ati kama support Ruto wame kwa ODM.
Tuko tayari.
Hapo ndipo mjukuu.
Nataka kuambia Mheshimiwa Raila Odinga, mimi sijawahi kuwa kwa ODM na siwezi kuwa kwa ODM na
Tuko hapo.
Sasa oge.
sitawahi kuwa kwa ODM. Kwa sababu gani? ODM ni chama cha walaghai, ODM ni chama cha waizi, ODM ni chama cha waezi, makatel, ugunism, ujambazism, nojinga zoom na tapeli zoom.
Watapeli.
Watu uwe.
Angalia mtu kama Junet Mohamed. Sasa Junet anataka kuleta Wajaluo.
Ameroga vijana wetu wanalewa tu.
Yaani wanaume wote Wajaluo wote wabunge wote kaunti nne hakuna wabunge wanaume wanaweza pambana Junet.
Waliisha.
So mtu ambaye ametoka Ethiopia anataka kupanga wanaume Wajaluo. Wajaluo kuna umaragwa nyinyi.
Bwana.
Mtu ametoka Ethiopia anapanga Wajaluo.
Bwana.
Mtu ametoka Ethiopia anapanga governor zamani Wajaluo. Ethiopia ana ukoo, ana jamii, hata anapanga sasa, anataka ametoka Luoland anakuja Nairobi kaunti siku mpaka Babu Owino.
Tutamjua.
Mko na akili? Yaani Raila Odinga amekosa Wajaluo wote Luo Nyanza, ndiye anapea mtu ambaye ni Ethiopia anakuwa minority leader. Hebu angalieni nyinyi Wajaluo, bado mnapiga makofi Raila ODM, si mtumie akili.
Eh, kabisa.
Mtu ni Ethiopia, Junet ana jamii yake hapa Kenya, ana Junet ni kama mkate ukinunua kwa duka imeisha hivyo. Ana.
Rudia hapo.
Yaani mkate gani? Then unapata wewe bado unafuata Junet. Junet mwenye anoko. Yaani wanaume wote kaunti zote nne Luo Nyanza. Migori iko na constituency 8. The same na Homa Bay. Enda Kisumu, enda Siaya. Hata kuna mwanaume Raila Odinga anaweza achia akuwe minority leader kwa ODM ama kwa National Assembly ila wakilishe matakwa ya Wajaluo.
Ya uchoyo.
My friend, then unapiga makofi. Nyinyi Wajaluo hamuna kiongozi. Hiyo ni kweli ya mambo.
Uongo hiyo. Tuko na babu.
Fuateni historia yenu, mtajua kwamba hiyo viongozi wote ambao nawaambia wote si Wajaluo.
Wabukusu wote.
Akili kichwani yenu. Jambo ya gavana wa Siaya. Nimesikia Taifa Leo imeandikwa kwamba wandani wa gavana wa Siaya wanahama.
Ah.
Wanamwacha gavana wa Siaya. Nataka kuambia James Orengo, tumetapeliwa muda mrefu na Bantus. Hatujawahi kuwa na kiongozi ambaye ni Mjaluo original. So kama wewe James Orengo wewe ni Mjaluo original na mzizi yako, simama kidete. Wanasema ya kwamba tumekula pesa ya Gachagua, yeye pia amekula pesa ya Ruto. Arudishe ya Ruto, wewe pia urudishe ya Gachagua. Ujinga ya ODM, hatusipo support agenda ya ODM, hati wewe umelipwa na mtu fulani.
Hatutaki.
Tumekataa.
Tumekataa unafiki ya ODM.
Tumekataa.
Hapo sawa.
Saa hii wanakimbiza gavana wa Siaya. Ati gavana Siaya amelipwa na Gachagua. Kama amelipwa na Gachagua, bosi yenu pia amelipwa na Ruto.
Yes, mara mingi.
Wapeleke maandamano Ethiopia.
Wacha kuchafua jina ya gavana wa Siaya.
Wachana na Orengo wetu.
Hiyo ndio mlichukua hadi David Ochieng ati alikuwa anafanya na Ruto. Saa hii si nyinyi mnafanya na Ruto. Tunataka kuambia wale wabunge ambao ni watapeli wala hawezi fanya maendeleo kule Luo Nyanza.
Walimfuata
Wanatumia jina jinamizi kumaliza mwingine. Hata mseme James Orengo amekula pesa ya Gachagua, boss wenu pia ni mtapeli, amekula pesa ya Ruto.
Since 2007 na yeye anakula.
na bado ananyonya.
Then mimi niambiwe ati sipo support ODM, sipo support Ruto. My friend, siwezi support Ruto. Hata nipe bilioni 1 siwezi. Siwezi.
Wacha kubeba.
Siwezi.
Lakini pesa
Siwezi. My friend, nataka kusema hivi, wachana hao watu my friend. Ndio maana Raila Odinga anachukua pesa kwa niaba yenu, mnateseka hapa. Hiyo ndio kweli ya mambo, kwa sababu hujui ni nini unataka kwa maisha yako. Mtu anakuambia ati Jaluo hakuna Jaluo iko pinzani. Wananchi ni wako pinzani. Raila Odinga kila siku ako ndani ya serikali.
Walikula.
1997 Raila Odinga alikuwa serikali. 2002 Raila alikuwa kwa serikali.
tuoseme.
2013 Raila alikuwa kwa serikali. 2017 Raila ndani ya serikali. 2022 ako ndani na miguu zake na mizizi yake.
Yote.
Hiyo ni noma.
Then unaambiwa hapa ati sisi tuko pinzani, hatuna maendeleo kwa sababu tuko pinzani. Nani alikwambia?
Gen Z is back.
Wewe ndio uko pinzani, wewe mwananchi. Raila Odinga na nyumba yake wako ndani ya serikali, serikali zote.
Gen Z is back.
Raila Odinga is the longest president serving in Kenya. Kama hujui. Raila amefanya na Moi. Raila amefanya na Kibaki. Raila amefanya na Uhuru.
Raila amefanya na William Ruto. Wa marais wangapi? Wanne. Tumia akili yako.
Kuna handshake ingine pia inakuja.
Rais wa nne. So anangoja pia anatembea, akishinda afanye handshake. Hautaona.
Mwambie.
Hautaona anatembea. Hautaona.
Wameroga mavijana wetu wanalewa tu.
So mtu ambaye anakuja na opinion yake anataka kutuambia hata kwamba ati James Orengo ati amekula pesa ya Gachagua. Tunataka kuambia wale ambao wanafanya siasa ujinga. Hiyo jinga yenu ndio maana kuna maendeleo kule Luo Nyanza. Kwa sababu unatumika vibaya, ati gavana anatumikia Gachagua. Kama Raila Odinga anatumikia Ruto, kwa nini Orengo asitumikie Gachagua? Siasa is about interest. Kama interest ya Orengo ni Gachagua, wacha kule kwa Gachagua. Kama interest ya Raila Odinga ni Ruto, wacha kule kwa Ruto. Kama interest yangu ni Natembeya, wacha ni kule kwa Natembeya. Wacha kutupimia hewa wana ODM.
Tuko na Natembeya.
Chukueni ODM uende nayo, kwani tutakufa?
Kabisa.
David Ochieng amechaguliwa na chama yake. Si watu wa Kenya wanafanyiwa kazi?
Si kuna UDS haya?
Migori County tuko na independent, kwani tumekufa? My friend, nataka kuambia wale watapeli wa ODM, mtazidi kuwa mtapeli, mtazidi kuwa maskini Luo Nyanza kwa sababu unachakua thugs, watu ambao wanatumikia mtu mmoja.
Ai.
ODM imekuwa ni chombo ya mtu mmoja kutajirika.
Tumetengewa.
Then unaambia hapa ati Orengo anatumikia Gachagua. Orengo, tumikia Gachagua, sisi tuko nyuma yako.
100%.
Tuko nyuma yako.
100%.
Tumikia Gachagua, tuko nyuma yako.
Vijana wamekataa.
Tumetapeliwa muda mrefu bwana.
Kwa ODM ukiwa uwezi hata oa.
Tutakuletea Orenge.
Wacha bwana.
Kwa ODM ukiwa
Mwache.
Kabisa, kabisa.
Muliacha maendeleo ya Tuju, mkasema Tuju anatumikia nani? Kibaki. Angalia Rarieda. Rarieda ilijengwa na Tuju. Mkasema Tuju ni msaliti. Kwani alisaliti mama ya nani? Akijengea wana Rarieda barabara, Tuju ni msaliti. Kwa sababu kuna watu wanataka kukua na umaskini Luo Nyanza.
Sema ukweli, sema ukweli.
Tumechoka na umaskini ya nyumba moja Luo Nyanza.
Gen Z back.
Wakati imefika kila mtu akula kwa mlango ya mama yake.
Hivi.
Kama Orengo anakula kwa Gachagua ni haki yake.
Hivyo sasa.
Baba pia anakula kwa Ruto, kule kwa Ruto pole pole.
Hivyo sasa.
Hatuwachii sisi pia, kila mtu akula kwa mlango ya mama yake.
Sio unakula kwa mlango.
2027 tunakula, kila mtu anakula kwa mlango yake.
Kwa mlango yake.
Kama mtu anakula kwa babu, akule kwa babu.
Natembea.
My friend, mwache kutupimia mbavu. Majambo langu ya mwisho. Nataka kuambia Waluya. Nimeona ndugu yangu Okanga. Yaani Okanga anawacha Muluya mwenzake, ana support Muoga Kalonzo.
Hey.
Really? Really? My friend, support. Kama kuna rais ambaye anachaguliwa 2027, hii nataka kuambia jamii wote wa Kenya. Kama kuna mtu anachaguliwa president ni Muluya 2027.
Natembea.
Hivyo sasa.
Kura lazima kuwe na numbers. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Itabidi.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Na kama Mjaluo amerogwa, si tumerogwa.
So kama Wajaluo wanatumikia mtu fulani, nataka kuambia Waluya, simameni kidete.
Tumerogwa bwana. Kama tumerogwa my friend.
Simameni kidete, musupport kijana wenu. Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia ndiye atakomboa Kenya.
Hapo.
Kama mnataka ukombozi, mtu ambaye hafuati wale watapeli ni mheshimiwa Natembeya peke yake.
Natembea kuja. Kuja utembee na Ruto 2027.
Hivyo sasa.
Wacheni mambo ya kudanganywa bwana.
Tembea na Ruto.
Wakati imebadilika. Mheshimiwa Ruto tutashinda na Raila Odinga. Tutashinda Ruto na Uhuru Kenyatta.
Hapo, Mapema.
Tutashinda Ruto na Mwai Kibaki kwa kaburi. Tutashinda Ruto na Mzee Jomo Kenyatta kwa kaburi. Tutashinda Ruto na Moi kwa kaburi.
Yote.
Ghasia yote.
Tutashinda yeye Ruto.
Na wapeleke maandamano Ethiopia.
Nataka kusema jambo langu nikimalizia. Wakikuyu, muko na kiongozi mchapakazi, kijana ambaye akili yake ni timamu, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Leteni Ndindi Nyoro washikane Natembeya. Alafu jamii ya Baguzi, leteni ni Matiang'i washikane Natembeya. Tutengeneze serikali ambayo inajali wananchi. Jamii yangu wako wanafuata watapeli.
Tumeshindwa. Sisi kama Wajaluo
Wajaluo wanatafuta tapeli bwana.
Si Wajaluo, sema Wasiaya.
Hatuwezi support Ruto. Baba amesema tufuate, mimi siwezi support Ruto. Wajaluo ndio wana support Ruto.
hatuwezi support Ruto bwana.
Hao ni Wasiaya.
Wajaluo wana support Ruto, mimi si support Ruto.
Kwani tumerogwa bwana.
So nataka kuambia sisi tufuate Natembeya, tulete mageuzi.
Hata kama ni chai.
Ndindi Nyoro kuja tufanye kazi na Natembeya. Fred Matiang'i kuja tufanye kazi na Natembeya.
Natembea.
Alfred Keter kuja tufanye kazi na Natembeya.
Hata kama natembea.
Ledama Olekina kuja tufanye kazi na Natembeya. Babu Owino kuja tufanye kazi na Natembeya.
Hapo umeongea sasa.
Tumechoka kutapeliwa na mtu mmoja. Sifuna anafanyia ODM kazi. My friend, revolution inakuja. Kama uko nje, ngoja maandamano ambayo itaitwa na wazee.
Time ni mbaya, tumetoka ODM.
Haya, ODM muende nje.
Tumechoka na maandamano.
Asante sana, Mungu awabariki.
Tumetoka.